Tunachanganya
Zote.
Uhaba wa madarasa katika skuli za maandalizi ndani ya wilaya ya Magharibi B kumepelekea wingi wa wanafunzi katika skuli mbalimbali, hali iliyopelekea kushuka kwa ufahamu wa wanafunzi. Wakizungumza katika bonanza la usomaji walimu wa maandalizi lililofanyika katika skuli ya Kiembe Samaki nje kidogo ya mji wa Zanzibar, wamesema changamoto kubwa inayowakabili katika skuli zao ni pamoja na kuwa na walimu kidogo, uhaba wa vifaa vya kusomeshea, vyoo kuwa vibovu na wingi wa wanafunzi madarasani.
mgeni rasmi, lakini nitasema machache kwa skuli zetu hizi za maandalizi msingi, skuli ambazo mkurugenzi zina changamoto nyingi. Ni skuli ambazo kwanza zilikuwa hazijaandaliwa hivyo, kwa hiyo zina changamoto ya madarasa, zina changamoto ya vifaa, lakini walimu wameweza. Hata walimu wenyewe tulikuwa hatujawatayarisha, tuliwatoa msingi tukasema twendeni maandalizi. Nasema tena walimu hongereni sana. Lakini pia tuna walimu ambao tumewachukua wa muda na wako muda mrefu, lakini leo wamewawezesha watoto wetu kufika hapa, nao pia tunawapa hongera walimu wale. Lakini tuna upungufu pia mwingine wa vifaa katika skuli hizi, upungufu wa vikalio, upungufu wa vyoo, na hivyo ndo tatizo kubwa katika skuli zetu hizi.
Kwa upande wake mgeni rasmi ni katika hafla hiyo, mkurugenzi wa tawala za mikoa na serikali za mitaa, ndugu Haji Salum Hamis, amewataka walimu hao kuwa wavumilivu kwani matatizo hayo yanafanyiwa ufumbuzi na amepewa kipaumbele, pamoja na kuwataka wazazi na walezi kushirikiana na walimu ili watoto wapate elimu bora.
Serikali ilipoweka kuanzisha tokea elimu ya maandalizi, ilikuwa ina maana ya kuweka jiwe la msingi katika suala la elimu, na jiwe hilo la msingi wanaolishughulikia ni nyinyi walimu ambao wa maandalizi ambao mpo hapa. Kufanikiwa kwetu katika jiwe hilo la msingi ni kufanikiwa kwa taifa. Kufanikiwa kwetu ni kufanikiwa katika maendeleo ya baadaye ya nchi yetu. Duniani kote elimu kama tunavyosema ni ufunguo wa elimu, ni ufunguo wa maisha. Nchi haiwezi kwenda bila wataalamu, maskuli hawezi kwenda bila wataalamu, maendeleo yetu hawezi kwenda bila wataalamu. Msingi ambao tutauweka huku chini ndio ambao mtapokewa na wenzenu ambao wako katika skuli za msingi ili kuendeleza msingi huo na baadaye kupata wataalamu na taifa lenye watu waadilifu, watu bora wenye kuchapa kazi na ambao wataisaidia jamii yetu katika maisha ya leo na kesho. Kwa hivyo mimi nikuombeni tu muithamini hii kazi. Muone kwamba kazi yenu hii sisi tunaithamini sana. Na serikali ilipoanzisha na kwamba imeamua baadhi ya rasilimali zake kuzipeleka katika shule za maandalizi, basi iliamua hivyo kwa sababu inajua umuhimu wa jiwe hili la msingi. Kwa hivyo na nyinyi naomba mjue hilo, pamoja na matatizo yote mnaopata, lakini mjue hilo kwamba serikali inategemea juhudi zenu, na maandalizi ni sehemu moja muhimu sana katika kuwaendeleza watu katika elimu. Wakikosa huku kwenye maandalizi, basi baadaye huko ndio baadaye tunakuja kupata wanafunzi darasa la sita hawajui kusoma, hawawezi kufanya mitihani, watu wa sekondari hawawezi kukompiti vile vile ikifanywa mitihani, pengine katika kiwango cha Tanzania, Zanzibar tunakuwa tuko nyuma na kadhalika. Kwa hivyo juhudi zenu hizi tunazithamini sana na tunaomba muongeze juhudi hizo.
Naye mkurugenzi idara ya mafunzo ya walimu Bi Maimuna Fadhili Abbas amewataka walimu kutimiza wajibu wao na kuhakikisha wanafunzi wanajua kusoma na kuandika kabla ya kuingia skuli za msingi.
Kwa habari hizi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Zanzibar24 kwa habari na matukio.